Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Tuishangilie na kuifurahia. Zaburi 118 mstari wa 24. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Leo ni siku muhimu sana kuliko jana na kesho. Unajua ni kwa nini? Jana sio yako kwa sababu imepita na haiwezi kurudi. Lakini pia kesho sio yako kwa sababu haipo na hauna uhakika nayo. Yako ni leo tu, itumie utakavyo. Mambo makubwa yote hutengenezwa leo, ifurahie leo. Wazungu wanakuambia, don't wait till tomorrow which may be done today. Yaani liwezekanalo leo lisingoje kesho. Wala bata wakikutana wanasemaga maisha ndo haya haya. Enjoy to the fullest, kesho ni majaliwa. Matajiri wanatumia leo kutengeneza kesho nzuri, maskini wanaitumia leo kusubiri kesho nzuri, na wajinga wanaitumia leo kuwaza faulo zilizopita. Kuna mtu mkikutana atakusimulia alipopoteza watu muhimu, alivyopoteza mali zake, alivyosalitiwa, alivyogongwa talaka, alivyofeli mtihani na alivyofukuzwa kazi. Utasikia usione nalewa sana bro. Najaribu kupunguza machungu, yani bure kabisa. Nani alisema machungu yanatoka kwa kumeza bia? Sikiliza mwamba. Kufeli sio kinyume cha kufanikiwa. Kufeli ni mafanikio yenyewe. Waliofanikiwa sana ni wale waliofeli mara nyingi. Kilichowapa ushindi ni kujifunza kutokana na faulo zao na kuzitumia leo kufanya vizuri zaidi. Kuwaza sana matukio uliopigwa haikusaidii kitu zaidi ya kukufanya uonekane mwehu tu. Watu wanakuona chengu, kumbe mawazo tu. Huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo mbaya, lakini unaweza kuanzia leo kubadilisha mwisho mbaya. Usiruhusu jana itawale sana leo yako. Itakuvuruga mpaka ufe. Majuto ya jana na hofu ya kesho ndo vimechangia kuongezeka kwa magonjwa ya moyo. Tunaishi kwa kula dawa, tukisahau tunakufa. Ndiyo maana na kushauri usiharibu siku hii aliyoifanya Bwana. Kujutia yaliyopita jana na kuogopa yanayokuja kesho. Mtu mzima una maindi kusalimiwa kwa dharau. Sikiliza. Ipo siku waliokusalimia kwa dharau watakusalimia kwa dharau tena usipobadilika. Shauri lako. Mie hayo maujinga ndo niliachaga siku nyingi. Na kupigia simu hupokei eti na maindi na kukudiliti kabisa. Napata wapi huo muda na kupigia? Hupokei, kazi kwako. Yaliyotokea kubali tu yameshatokea. Maji yakimwagika hayazoleki. Umefukuzwa kazi, tafuta kazi nyingine. Huwezi tengeneza kazi yako. Waponda waliokutimua kazi haikusaidii zaidi ya kuonekana fala. Labda nikwambie kitu. Ukitazama hapo ulipo, ona kuna jambo unaloweza kufanya leo hii kuboresha kesho yako. Ukiitumia vizuri leo, kuwa na imani kwamba lazima utoboe. Ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali, utaweza kuhamisha milima, alisema Bwana Yesu. Imani ni bora kuliko dini. Ukiwaza sana yaliyopita na yanayokuja, utajikuta kwenye msongo mkubwa wa mawazo uzime. Siku hizi watu wanazimika wamekaa, kesi ni nyingi. Utasikia jana tu tulikuwa naye kwenye pombe, kufika home kakoroma kafa, msongo baba msongo. Palipo na msongo wa mawazo hakuna mafanikio. Unapataje mafanikio na wakati akili inatumika vibaya? Dr. Joe Dispenza, mwandishi wa kitabu cha Becoming Supernatural, How Common People Are Doing the Uncommon, Anasema tunapokuwa kwenye msongo, mwili unazalisha homoni za kujiandaa kupambana na hatari. Ndiyo maana mtu mwenye msongo wa marejesho ni mzuri sana katika kukwepa deni badala ya kulipa deni. Lakini pia hali hii ya msongo inapelekea akili kukosa muda wa kufikiria na kuziona fursa zinazokuzunguka. Matokeo yake siku inaisha hujafanya kitu cha maana zaidi ya kujificha. Mara umezeeka, umekufa na kuacha historia fupi sana ya marehemu. Kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa, na sasa mzikeni. Hebu achana na msongo wa mawazo kwa sababu ya faulu zilizopita. Kwanza, maisha yenyewe ni changamoto tu, ndiyo maana mwisho wake ni kifo. Hakuna aliyemaliza safari ya maisha salama. Msongo wa nini sasa? Njia pekee ya kuwa mtu unayetaka kuwa ni kujitahidi kuwa bora kuliko jana. Kumbuka kila siku inapobadilika ina maana yake. Baraka zake na kumbukumbu zake, ipe maana njema siku ya leo ili utoboe kirahisi. Acha kuishi ukijutia jana na kuhofia kesho. Hofu na majuto vitakuletea matokeo mabaya na magumu. Katika hofu na majuto kuna magonjwa ya moyo, kuna kukonda, lakini zaidi ya yote kuna kurukwa na akili pia. Ukianza kuongea mbele za watu wanasema basi hatunaye tena. Kumbuka hatuishi jana wala kesho, tunaishi leo. Leo ukiishi vizuri, kesho itakuwa nzuri, ipende sipende. Ukiishi jana, leo yako na kesho yako zitakuwa mbaya, upende usipende. Kwa hiyo usikubali kutumia hata sekunde yako moja kujutia jana na kuhofia kesho. Huwezi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako kwa kuishi jana au kesho. Mambo makubwa yanatokea pale unapoweza kuitumia leo yako vizuri. Weka akili na umakini wako wote kwenye siku ulionayo leo na mengine utazidishiwa. Ukilipa leo shilingi 15,000 na kupa vitabu vyangu 13. Ila ukisubiri kesho utalipa 65,000. Nadhani hapa somo limeeleweka. Lipa sasa kwa M-Pesa namba 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa, navyo ni soft copy. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili ni biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu ni fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne ni ukombozi wa fikra. Cha tano ni wasomi huru gerezani. Cha sita, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha saba, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha nane, fungua ubongo. Cha tisa, miamba ya Afrika. Cha 10, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 11, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 12, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 13, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi naitwa Ananias Edgar.